Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika Maonesho ya Kimataifa ya Kilimo Nanenane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.
Naam, shukrani sana Godfrey Kusolwa. Ni katika maonyesho ya kimataifa ya wakulima Nanenane, tuko katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya. Nipo katika banda la TPA ama unaweza ukasema Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Unaweza ukajiuliza swali, TPA wanafanya nini katika maonyesho haya ya wakulima? Lakini wanavyo vitu vizuri sana kwa wewe mkulima ama mwananchi yoyote, utakuja kujua vitu vingi sana katika banda hili la TPA. Unachotakiwa ni wewe kuchukua hatua ufike katika banda hili. Utakwenda kusikia mengi sana yanayojiri hapa katika banda la TPA. Ungana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Jina langu ni Nicodemus Thomas Mushi, mimi ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Tuko hapa mkoani Mbeya, viwanja vya John Mwakangale kwa ajili ya kuhudhuria maonesho ya kimataifa ya shughuli za wakulima Nanenane mwaka 2023. TPA tumekuja katika maonesho haya kwa sababu kuu moja. Tumekuja kukutana na wateja, wadau pamoja na umma kwa ujumla. Tumekuja kutoa darasa ama kufanya programu ya elimu kwa umma. Tunataka Watanzania na wasio Watanzania na wote wanaotembelea maonesho haya waweze kuifahamu kwa kina Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, majukumu yake, mipango yake ya sasa na mipango ya baadaye. Lakini kwa kuwa haya ni maonesho ya kilimo, tumekuja pia kuonesha uhusiano uliopo kati ya sekta ya kilimo na shughuli za bandari. Kwa ufupi niseme kwamba sekta ya kilimo na sekta ndogo za mifugo pamoja na uvuvi zinategemea sana sekta ya bandari. Malighafi mbalimbali pamoja na pembejeo muhimu kama madawa, viuatilifu pamoja na mbolea zinafika nchini kwa kupitia huduma za kibandari. Na baada ya bidhaa hizi kufika kwa wakulima wetu, mazao yanayozalishwa katika sekta hizi za kilimo, mifugo na uvuvi nayo yanahitaji sana sekta ya bandari katika kusafirisha na kuyafikisha katika masoko, masoko ya ndani ya nchi pamoja na masoko ya kimataifa nje ya nchi. Kwa hiyo sekta hizi mbili, kilimo pamoja na sekta ya bandari, zina uhusiano mkubwa. Sisi kama TPA tunathamini sana shughuli za wakulima, tunaziunga mkono kwa kila namna tunavyoweza, na hivi sasa tunaendelea kufanya majadiliano na mikakati mbalimbali ya kuongeza huduma yetu katika sekta ya kilimo ili kufanya kilimo hiki kuwa na tija zaidi. Tunafahamu kwamba katika nyanda hizi za juu mazao mbalimbali yanazalishwa kwa wingi, hasa mazao ya matunda na mboga mboga. TPA inakusudia kuanzisha tunasema facility ama miundombinu inayotunza bidhaa hizi za matunda na mboga mboga zisiweze kuharibika kwa haraka. Tunaziita cold rooms, na hizi zikipatikana kwa wingi zitaongeza sana thamani ya uzalishaji wa mazao ya matunda na mboga mboga, na matunda hayo na mboga mboga yatadumu kwa muda mrefu bila kuharibika hadi pale yatakaposafirishwa na kufika katika masoko na hasa masoko ya kimataifa. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa wakulima wa nyanda hizi za juu kusini kwamba sasa tunaenda kutafuta ufumbuzi wa kuwatunzia mazao yao vizuri, mazao ambayo sasa yanaharibika kwa haraka yasiweze kuharibika tena, yabaki katika ubora wake, katika thamani yake hadi pale yatakapofika katika masoko. Lakini vile vile tumekuja hapa na darasa kwa wananchi wanaotutembelea. Tumeleta mashine na vifaa mbalimbali, mfano wa mashine na vifaa mbalimbali vinavyotumika katika utendaji kazi bandarini. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaipata elimu kwa mifano rahisi, na kupitia elimu hiyo basi wanapata majibu ya maswali yao mbalimbali, wanakuwa wadau na wanakuwa washiriki wa huduma za kibandari. Pia tunawaambia kuhusiana na fursa mbalimbali tulizonazo, jinsi ya kuagiza bidhaa mbalimbali, jinsi ya kuzitoa bidhaa hizo bandarini hadi kufika kwa watumiaji. Niseme kwamba wananchi watakaotembelea banda letu watakutana na faida nyingi ya kuifahamu vyema Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, habari kuhusiana na bandari kuu ya Dar es Salaam, habari kuhusiana na bandari za Mtwara na Tanga, bandari za Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika, zote wawakilishi wake wapo katika banda hili kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana, niwatakie wakulima wote kila laheri katika shughuli zao. Sisi TPA tunawathamini sana na tuko tayari kuwaunga mkono ili sekta ya kilimo iwe na tija zaidi kwa manufaa ya taifa letu na wananchi wake.
Kwa majina naitwa Dennis Wendelin Mapunda, ni afisa utekelezaji. Tupo katika banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania. Tumekuja kwenye maonyesho haya Kuweza kuionyesha jamii ya Watanzania shughuli ambazo tunazifanya zinazoendana na shughuli hii ya Nane Nane. Tuna mitambo ambayo inatembea na magari inabebwa na meli hii Vehicle Carrier. Meli hii ni meli ya magari Vehicle Carrier. Meli hii imetia nanga bandari ya Dar es Salaam. Meli hii inaweza kutia nanga bandari ya Tanga. Meli hii inaweza kutia nanga bandari ya Mtwara. Na shughuli yake kubwa sisi kama bandari ni kupakia na kupakua. Meli hii wanasema ride on, ride off au roll on au roll off. Kwa hiyo gari likishuka kutoka melini litakuja eneo hili la quay apron kwa ajili ya kufanya verification, baadaye litakwenda yadi kukusubiri mteja uweze kukamilisha taratibu zako za kibandari na kikodi, ili mwisho wa siku akukabidhi na uweze kwenda nalo mjini. Meli hii ni meli ya makontena, inabeba container, ni pure container vessel. Kuna makontena aina tofauti tofauti. Kuna container lililokuwa covered sehemu zote, kuna kuwa na flat container, kuna kuwa na one side open container. Haya yote ni makontena yanayobeba mizigo. Kwa hiyo shughuli zetu ni mbili tu eneo hili ni kupakia na kupakua mzigo kutoka kwenye meli, na mzigo wetu ni container. Container hili litashushwa kwa kutumia kifaa hiki cha SSG au itatumia Gotward kushusha hizo container, na zikishashushwa pale eneo la quayside, quay apron, itakuwa transferred kuelekea yadi kwa ajili ya verification, na mwisho wa siku aweze kulipa na mteja kukabidhiwa container lake. Tupo kwenye eneo la operation, kitengo cha mizigo mchanganyiko, na meli yetu hii ni ya mzigo mchanganyiko. Safari hii imetubebea ngano, na ngano hii itachotwa kwa kutumia mtambo wetu huu Gotward ambao imefungwa grab. Hiyo grab itachota huo mzigo kwa ajili ya kupeleka kwenye hopa. Hii hopa inatusaidia huu mzigo usimwagike mwagike, na baadaye unafunguliwa kuingia kwenye gari. Gari hili linalochukua huu mzigo linakuwa tayari shapima uzito wa kwanza ambao ni empty, baadaye itapakia uzito. Hii gari hili itarudi pia tena pale mzani kutoa uzito wa pili ambao ni full, kutoa ule uzito wa kwanza ambao ni empty, ili tupate takwimu ya kwanza ya mzigo huu kwamba mzigo meli gari hili imebeba tani ngapi, na mwisho wa siku tupate tani actual ya mzigo wote uliobebwa, ili isaidie serikali kupata takwimu katika malipo ya kodi na malipo ya tozo za bandari. Kwa hiyo mteja anaweza akachagua, nikachukua bulk, lakini baadaye anaweza kusema naomba mzigo wangu uchukuliwe kwa bags. Kwa hiyo tuna mtambo pale ambao ni plant, ule mzigo utakuwa unakwenda kushonwa, mteja anachukua mzigo wake ni bags, ili anaweza kutoka anakwenda mzani. Akishafika mzani anafuata taratibu zile zile za ukaguzi huo wa mzigo katika kuhesabu pale eneo la checkpoint, na baadaye ataandikiwa gate pass. Malipo yakikamilika anatoa mzigo wake kuelekea nyumbani. Kwa hiyo eneo lote hili ni la operations, na shughuli zetu hizi zote hizi tulizozileta hapa tunawaonyesha wananchi kwamba sisi wafanyakazi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari kuwa ni mamlaka imara inayomjali mteja katika kupakia na kupakua mzigo wake.
Naam, ni matumaini yangu utakuwa umejifunza mengi ni katika banda la Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA. Ni vingi sana ambavyo tumejionea katika banda hili la TPA. Tumeona kitengo pale magari yanapofika bandarini, tumeweza kuona hata makontena yanapofika bandarini kuweza kushushwa na process nzima inavyoendelea. Unachotakiwa ni wewe mwananchi kufika katika banda hili la TPA katika maonyesho haya ya Nane Nane katika viwanja vya John Mwakangale. Watakuonyesha vitu vingi sana ambavyo hata kama wewe ni mkulima unapaswa kuvijua katika upande wa bandari. Jina langu ni Consolata Msungu.
Ugonile Tanzania, karibu katika jiji la Mbeya katika maonesho ya kimataifa ya kilimo Nane Nane mwaka 2023. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni vijana na wanawake. Ndalini Media, popote tunakufikia.